Tuelekee viwanjani sasa, mtazamaji, ambapo waziri wa michezo Ababu Namwamba amepongeza jukumu la michezo katika kukabiliana na changamoto za hali ya hewa, akisema Kenya iko kwenye njia sahihi katika harakati za kupunguza kaboni katika hewa. Namwamba aliongoza mamia ya watu katika kuadhimisha miaka 70 ya mbio za WRC Safari Rally humo nchini kwa kupanda jumla ya miti 7,000 katika uwanja wa Moi Kasarani, Nairobi.
Waziri wa michezo Ababu Namwamba aliwaongoza washiriki kwenye sherehe za kuadhimisha sikukuu ya michezo na mazingira kwa kupanda jumla ya miti 7,000 kuashiria miongo 7 ambayo mbio za Safari Rally zimekuwa katika ratiba ya mbio za magari duniani. Zoezi la upandaji miti ambalo ni mradi ulioendeshwa na Wizara ya Michezo na wasimamizi wa mbio za Safari Rally lanuia kupanda jumla ya miti milioni 19 kama sehemu ya mradi wa kuboresha mazingira pamoja na kukabiliana na changamoto zinazoletwa na hali ya hewa.
Kenya is already recognized globally because of the activities we are undertaking as a thought leader in sports for climate action. We are already rated highly.
Wakati huo, shirikisho la mbio za magari duniani FIA lanuia kuanzisha chuo cha mbio za magari katika uwanja wa Moi Kasarani katika juhudi za kuwapa ujuzi madereva chipukizi. Mbali na hayo, Waziri Namwamba ametoa wito wa utumizi wa baiskeli kama njia ya usafiri, akisema itasaidia kupunguza kaboni katika hewa na pia msongamano wa magari jijini Nairobi.
Ndiyo hiyo bendera ambayo inawapa nafasi.
Wakati huo Namwamba aliwakabidhi bendera ya taifa vikundi viwili vya kitamaduni ambavyo vinatazamiwa kushiriki katika hafla ya kitamaduni nchini Serbia na Marekani. Namwamba alisema ziara ya makundi hayo mawili itasaidia kuboresha uhusiano kati ya Kenya na mataifa hayo. Mashindano ya Safari Rally ambayo yataonyeshwa mbashara kwenye runinga ya KBC Channel 1 yataanza Alhamisi hii katika bustani ya Uhuru hapa Nairobi, kisha kuelekea Naivasha. Bernard Okumu, Darubini Michezo.